Nasema mgeukie jirani yako mwambie wacha maonyonge. Unajua hakuna kitu watumishi kama tuko hapa mbele alafu kuna watu wanachat. Ina maana wa connect na Bwana. Haleluya. Habari zenu? Habari kaka. Nyinyi mmekuja wawili. Sasa mbona kila mtu na simu yake? Umesema uaminifu unaonekana hakuna. Wewe mpe simu huyo. Mpe simu. Na wewe mpe simu. Naenda kuibariki ndoa hii, eti ndoa. Nyinyi mmeoana? Hamjaoana? Mnataka mbarikiwe ili muoane? Fanya fungu la 10. We jipige pige. Msipojipiga mwezi wa 8 hamtoboi. Kwa ulivyopendeza, ulivyo 5,000. Uone aibu mati yote 5,000 brother. 5,000 na ninapokujua una BMW nyeusi 5,000. Bariki. Unataka change? Shika nani. Kuna muda mwingine lazima tuforce maokoto. Unafikiri injili itaendaje mbele? Mnapomwona mchungaji nilipopendeza hivi, lazima nipate ka perfume kidogo. Lazima muhakikishe kwamba je, mtumishi gari yake na mafuta? Lazima tofauti. Bwana, hebu mgeukie jirani yako mwambie wacha maonyonge. Wacha maonyonge. Safi. Unajua unapokuwa mtumishi unaongoza kundi kubwa la kondoo. Juu ya kwamba wote sio kondoo, bali kuna chui ndani yake. Mnaweza kuona kama mchungaji, mbona leo nimepanic? Ila ngoja nikupe ushuhuda. Siku moja niliingia kanisani nikasema, kanisa, nimefungua Instagram account. Kwa hiyo kama una smartphone naomba nyosha mkono juu. Robo tatu ya kanisa linyosha mkono. Nikasema sio smartphone tu, bali inahitaji smartphone yenye bando. Na wakanyosha tena mikono juu, nikasema safi. Naomba kila mmoja aingie kwenye ukurasa wake wa Instagram na atafute jina mtumishi. Wakatafuta, nikasema kama umepata nyosha kidole kimoja juu nikibariki. Kisha tunaenda kubonyeza mahali palipoandikwa follow kwa pamoja. Nikahesabu 1, 2, 3, tufollow. Kanisa zima likaniambia tumefollow baba. Nikasema safi. Nikachomoa simu yangu kuangalia kama tuko zaidi ya watu 400, na maana notifications zitakuwa za kutosha. Mpendwa, huwezi kuamini, nilikuta follow moja tu, tena ni ya Omari. Ina maana hata mule kanisani hakuwepo. Kilichokuja kunisikitisha ni pale nilipoambia kama umemfollow mtumishi wa Bwana kwa moyo mmoja, naomba kuona mikono miwili juu. Kanisa zima mpaka wenye viswaswadu. Nikaamini ukweli ni unafiki. Nikasema labda hawajanisikia, ngoja nirudie tena. Kama umemfollow mtumishi wa Bwana mpaka mafuta, naomba kusikia vigeregere. Mpaka wabibi walipiga vigeregere. Nikasema mpaka huyu bibi mmoja mpaka akawa anazunguka huku anapiga vigeregere. Kuuliza kwa makini, nikaambiwa huyo bibi hana simu. Nikasema sio simu tu, kwa anavyoonekana hata laini hana. Namshukuru Bwana nimefungua kanisa liko Chaduru pale, na pale kanisani kuna magrupu matatu nimeanzisha ya WhatsApp. Moja la wamama barikiwe, jingine la wababa, jingine la kwaya vijana. Hata siku hiyo nimelala usiku nikaona grupu la kwaya la vijana liko busy usiku mzima. Nikasema jamani, mbona sijachuma chochote cha kujadiliwa humu ndani?
Nikasema wacha niingie nione tu wanachojadili ni nini. Kuingia kufuatilia ule mtiririko, nikakuta kwamba kuna connection ya mwanakwaya mmoja imevuja. Na mwenye connection ilikuwa ni mtu mmoja tu, kijana mmoja anaitwa Gideon. Wenzake wanamwambia tunaomba tutumie, yeye anasema hapana, siwatumii. Nikasema wacha nimfuate inbox. Sio kwa lengo baya, ni kwa lengo la kutaka kujua, je, hiyo connection ya mwanakwaya wangu? Kumfuata inbox, nikamwambia kijana wangu Gideon ananibrutiki anijibu. Nikamwambia baba, kijana wangu, hebu nitumie connection nione. Ananibrutiki anijibu. Nikasema huenda bando hana huyu, wacha nimtumie bando la shilingi 2000 tu. Bado akanibrutiki. Wakati napambana na Gideon kule, bado messages zinaingia kwa wingi. Nikasema ngoja nirudi niangalie nini kinachoendelea. Wengi walikuwa wanasema kwamba tayari imeshapostiwa Twitter, iko furu. Nikasema wacha niingie huko huko Twitter. Mpendwa, huwezi amini, nilizurura Twitter nzima, peji zote unazozijua wewe, sijaona imepostiwa. Nikarudi kwa Gideon na online ikatoka. Nikasema kwa Gideon sio mbali,